Waziri Mkuu, Watanzania wameendelea kunufaika na ajira katika kipindi hiki cha utekelezaji wa mradi, ambapo hadi kufikia tarehe 31 Oktoba mwaka huu wa 2020, jumla ya ajira za moja kwa moja zipatazo 6364 zimetolewa. Kati ya nafasi hizo, Watanzania wapatao 5728 sawa na asilimia 90 wamenufaika na ajira hizo. Hali ya wafanyakazi na masuala ya kazi katika mradi kwa ujumla inaendelea vizuri. Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali imeendelea kupata mafanikio katika miradi kabambe ya kupeleka umeme vijijini kupitia TANESCO pamoja na REA, ambapo hadi kufikia sasa vijiji 9884 kati ya vijiji 12,264 vilivyopo nchini vimeshapatiwa umeme. Serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli imepanga kufikisha umeme kwenye vijiji vyote vilivyobaki katika kipindi kisichozidi miaka 2 ijayo.
Nataka niwahakikishie kwamba mahusiano yetu kati ya makampuni haya na serikali katika kutekeleza mikataba yetu, serikali yetu inawajibika kwa kulipa malipo yote kila hatua inapofikiwa. Leo hii nikiwa hapa mbele yenu, hatuna deni kwa hatua zilizofikiwa na kampuni hizi. Kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naendelea kusisitiza usimamizi makini wa mradi huu uwe wa viwango na madhubuti ili kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika katika muda uliopangwa. Na kwa wakandarasi wetu Elsewedy Electric pamoja na Arab Contractors, muhakikishe kuwa mradi tunatekeleza yale makubaliano yetu yote ambayo tumeyaweka ya CSR ili tuanze kutekeleza miradi tuliyojipangia kwa wakati. Na hili linaendelea kuzungumzwa kama ambavyo katibu mkuu ameeleza, lakini wito wangu mazungumzo hayo yaishe haraka ili tuanze kazi. Upatikanaji wa umeme wa bei nafuu na uhakika nchini kwetu utachochea sana ukuaji wa mapinduzi katika sekta ya viwanda kwa kushusha gharama za uendeshaji umeme viwandani, kukabiliana na mfumuko wa bei, kuwezesha ushindani wa bidhaa za Tanzania katika masoko ya Afrika Mashariki, Afrika na duniani kote kwa ujumla, sambamba na kuvutia uwekezaji mkubwa wakati na ule mdogo katika sekta mbalimbali nchini kutokana na kupungua kwa gharama za umeme katika kuzalisha au uzalishaji, pamoja na Watanzania wote kumudu gharama za umeme huo maeneo ya miji na kule vijijini. Aidha, mradi huu utatuwezesha kuwa na umeme mwingi na wa kutosha bila kukatika katika, lakini pia kutuwezesha kufanya biashara ya umeme na nchi jirani pia. Pia nitumie nafasi hii pia kuwahimiza wataalamu wetu wa ndani kutumia fursa hii ya kujengewa uwezo, kutumia wataalamu wageni, tujifunze kila kitu walicho nacho. Hii itakuwa ni kwa manufaa yetu ya baadaye katika kusimamia mradi huu na miradi mingine itakayobuniwa siku za usoni. Lakini pia hii ni fursa kwa yeyote atakayeamua kufanya biashara kutumia umeme ili kujipatia kipato kama ambavyo nimeeleza awali kwenye uwekezaji wa viwanda. Lakini pia ni fursa kwa wajasiriamali wenye miradi ya kuchoma, saluni, tehama na kadhalika. Ndio faida ya kujenga miradi kwa ajili ya maendeleo ya watu, kujenga vitu kwa ajili ya maendeleo ya watu.